Naona maajabu kinanizonga kizaazaa, kila mahesabu ninayopiga yanakataa. Nahisi mababu mizimu yao imechachamaa, au sina thawabu, Mola nioneshe nyota ya jaa. Kulia nimelia nikamaliza leso, nimekosa kipendalo, nimekaa subiria huenda kaja kesho. Nilipododosa kote ngoma draw, mwenye mapenzi atokee anitetee, joto pepee anipepee, niwe mtoto tetele anidekedeke. Mi niepuke gundu, penzi linanichachia gundu, nuksi imenishukia gundu, penzi chachia gundu, nuksi imenishukia gundu. Ama sina bahati, jini gani kanivaa, asona jema kwangu, ninayemtaka simpati, vioja tu na karaa, yani vangu vangu mie ye. Nahisi nalala na gundu najisonyasonya, penzi sasa bila udi ni maronyaronya, nimeshapigwa na kundi nikabonywabonywa, licha ya wangu ufundi nikapokonywa. Mi nataka mwenye mapenzi atokee anitetee, mi nataka mwenye mapenzi atokee anitetee. Joto pepe niwe mtoto tetele anidekedeke. Mi niepuke gundu, penzi linanichachia gundu, nuksi imenishukia gundu, penzi la chachia gundu, nuksi imenishukia gundu. Bana, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Elly Media. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mtu mzima Lavalava, Mr. Love Bite all the way from WCB Wasafi, ambaye this time around kitu kinachoendelea kwa mitandao ya kijamii kimeweza kuwashangaza wengi kuhusiana na Lavalava kuondoka katika record label WCB Wasafi. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu the ambavyo kina happen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na kumbuka kwamba tutashajiunga na fimu yetu ya Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiondoka zile infotainment zote kali from January to December, from Monday to Sunday, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine. Sisi tumekuwa ni watu wa kuunlock yale infotainment yote makali. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, napenda kutoa shout out kwa net kutokea 254 Kenya. Mmekuwa mkiweka comments zenu kwa comment section kwamba mnatupenda na mnaelewa kila kitu ambacho tunakifanya na sisi tunawaelewa pia. Lakini wanetu kutokea 256 pia tumekuwa tukiona comments zenu. Wanetu kutokea Rwanda na Burundi, nazungumzia Congo pia mmekuwa mkishow love kwa comment section, bila kuwasahau wanangu kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, mmekuwa ni watu ambao mmekuwa mkishow love now and then. Sasa na sisi natufaa sisi tuendelee kujifeel more energetic na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa kistahili kukipata. Bana, zimekuwepo tetesi kubwa kwamba Lavalava na nini ni mwaka kati watu ambao hawana bahati, ni mwaka watu ambao hawajawahi kwenda nje ya nchi kufanya show except show ambayo alifanya nchini Kenya, na show yenyewe alikuwepo yupo na Diamond Platnumz. Ilikuwa ni show ya kuzindua album ya Diamond Platnumz ambayo ilizinduliwa mwaka 2018 inayofahamika kama The Boy from Tandale. Wakati album ambayo ilizinduliwa siku ya tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2018 alizindulia Kenya. Kwa hiyo wanasema ndio show yake ya kwanza na ya mwisho mtu mzima Lavalava kuifanya nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba wanasema huenda wimbo wa Gundu uliweza kujitokeza kiuhalisia kwenye maisha ya Lavalava. Unajua kuna watu ambao wanaimba vitu afu vinawatokea maishani. Mfano ukisikiliza nyimbo ya Imebuma ya mtu mzima aliitwa PNC, watu wanadai kwamba ni nyimbo ambayo ilimwandalia mazingira yeye kuweza kubuma pia. Yaani baada ya hapo hajawahi kutoa tena ngoma ikaweza kusikika. Hasa mtu mzima Lavalava, kikubwa ambacho amekifanya kupitia katika Instagram yake, ameweza kufuta kila post yoyote ambayo ilikuwemo katika ukurasa wake wa Instagram. Hii ni siku chache baada ya mtu mzima Anston ambaye pia alitegemewa kuweza kutambulisha katika record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakifahamu kama Nasibu Abdul Juma Isaac, lakini wengine wamekuwa wakipenda kumuita Diamond Nyange na majina mengi kibao. Sasa ni siku chache baada ya kijana huyo ambaye alitegemewa kutambulishwa baada ya kufuta EP yake ambayo I mean kupandisha EP bila ruhusa ya WCB Wasafi. EP hii ilifahamika kama The Amazing ikiwa na nyimbo 7, lakini siku chache baadaye mtu mzima Anston ameweza kuifuta Na watu wengi wameweza kuongea maneno mengi kuhusiana na Hanstone na WCB. Sasa hizo ni siku chache baada ya mgogoro wa Hanstone pamoja na WCB kwa umehappen, lakini pia kuna mgogoro ambao unaendelea pia chini ya record label ambayo iko chini ya WCB. Hii inafahamika kama Next Level Music. Tunafahamu Mac Voice kabla hajasainiwa chini ya Next Level Music, kuna ngoma ambayo alikuwa amefanya inafahamika kama Siwezi. Alifanya na mwanangu mmoja ambaye anafahamika kama Walter Mbezi, wengi tukimfahamu kama Walter, na ngoma hiyo walifanya mpaka video na audio. Sasa ameshasainiwa chini ya Next Level Music. Next Level Music wanasema wewe Walter hutakiwi kuachia hii video. Walter anakuambia naachia, hutakiwi kuachia, naachia. Kwa hiyo ulikuwepo mgongano wa Walter pamoja na Next Level Music, ulikuwepo mgongano wa Hanstone na Wasafi. Lakini this time around pia kuna hichi kitu ambacho kimeweza kuzua hali ya sintofahamu kati ya LAVALAVA pamoja na record label ya WCB Wasafi. Huenda hivi vitu kama vya kufuta posti zote ni dalili nzuri kabisa ambazo zinakuwa zinaonyesha kwamba huyu msanii huenda akajiondoa katika record label ya record label husika. Yaani ni dalili za mwanzo mwanzo. Tunakumbuka dalili za mtu mzima HARMONIZE, Monenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahari, za kwanza kwanza kabisa ambazo alizionyesha kwamba huenda yupo kwenye utaratibu wa kuweza kujiondoa chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga. Ni show ya Wasafi Festival ambayo ilifanyika Mwanza. HARMONIZE hakwenda na magari ya Wasafi, alienda na magari ambayo yamepigwa chata ya KONDEGANG. Lakini baada ya hapo akaja akabadilisha kwenye biography yake ya Instagram, baada ya kutoa akatoa ile signed under WCB akaweka WCB for life, kwa maana ya kwamba hawezi kwenda sehemu yoyote bila kuweza kuitaja WCB kwa sababu historia yake ya maisha na nini na management yake ya kwanza kabisa ni WCB ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. So let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini kikubwa wacho tunakitegemea huenda labda LAVALAVA kama sio kick, huenda labda anaweza katangaza kujiondoa kwenye record label ya WCB Wasafi. Na kujiondoa kwenye record label sio tatizo, kwa sababu ni maisha mengine yanakuwa yanaendelea nje ya record label husika, ni kutokana na makubaliano ambayo wewe kama msanii uliweza kuingia wewe pamoja na record label. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utaweza kunidropishia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati tu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza, na ukishayabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka imekuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya media, na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukiweza kuzi access hapa hapa Elly Media. Shout kwa wanetu ambao wamekuwa mkishow love kwenye comment section. Shout nyingi ziende kwa Isaac SL, shout nyingi ziende kwa MJ ni Makaka, shout nyingi ziende kwa Dramatize, shout nyingi ziende kwa Elias Speed, shout nyingi ziende kwa Frank Francis, Kevin Charles. Ni watu ambao wameweka comment zao, Naima na Joe Kafa Sinkolongo, lakini Bia Mungu Nene, ni watu ambao wamekuwa wakiweka comment zao kwenye comment section. Bana, mimi sina mengi, kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.